His name, Yesu. Huyo Yesu pekee anastahili.
Kiwango. Kwa nini? Damu inabeba uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzio, damu inabeba uhai. Damu inabeba uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Damu yoyote katika mwili wako, yoyote, inamaanisha kuna uhai. Haleluya. Inamaanisha kuna uhai. Na ndio maana ikipungua tunakuombea Bwana iweke sawa. Tukiona inavuruga vuruga tunakuombea Bwana aweke sawa sawa, kwa sababu inamaanisha uhai. Na ikipungua tunajua uhai una shida hapa. Kwa hiyo damu inamaanisha uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hizi nilizokuwa nakuambia, nilitaka tufike mahali sasa tuiangalie damu ya Yesu. Mimi interest yangu kubwa, nataka tuangalie hii damu ya Yesu. Nataka tu nikwambie hiyo damu miaka 2000 na kuzidi, leo hii ina thamani ile ile ya siku ya kwanza. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo. Iliponya siku ya kwanza, inaponya na hata leo, na inaendelea kuponya hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ushirika. Hiyo damu ndio inatuconnect. Tunakuwa washirika. Tumekuwa connected kupitia damu ya Yesu Kristo, ambaye ni Mnyakyusa na Mchaga na Mnyaturu na Mnyiramba na Mkikuyu. Tukawa na ile kabila gani ile? Warangi na Warangi. Hebu wapigeni makofi Warangi basi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na Warangi tumekuwa connected kupitia damu ya Yesu. Na ndio maana tukiangalia hivi huwezi kujua yupi Mnyakyusa na Mnyaturu na Mchaga na Mrangi, wote tunatazama Mrangi kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo damu ya uzima imetuhesabia haki. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Kwa jambo la kwanza, tumehesabiwa haki kupitia damu hii. Tumeonekana sisi tunafaa kupitia damu hii. Ndugu zangu, kuna watu wengine hapa, tusirudi kwenye historia, tusije tukaharibu upako wa leo. Tusirudi kwenye historia tulikotoka, lakini tuna mahistoria mabovu mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ashukuriwe Mungu, hatufiki madhabahuni kwa Bwana kwa sijui mwingine amezaliwa na waziri mwingine. No, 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 no. Tukifika hapa tunapigwa level moja kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndugu yangu, uwe msomi, usiwe msomi, uwe sijui una nini, tukifika hapa tunapigwa level moja na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapewa haki kupitia damu ya Yesu. Na hiyo damu, maandiko niliyokusomea nitatumia hayo hayo, usijisikie vibaya. Hiyo damu ambayo nimekuambia ni malipo, imefanya malipo ya maisha tuliyotoka, ya dhambi tulizokuwa nazo, imekwisha kulipa. Yesu aliposema tetelestai, imekwisha, yani the mission is done. Damu ilifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. The mission is accomplished. Kazi imeisha. Unajua jeshini au vitani, yule kamanda anayeongoza kikosi cha mstari wa mbele anapoona sasa hali ya hewa wamepiga, wakaangalia, wamemaliza, wakati wana sasa fanya tathmini, anasema tetelestai. Bwana Yesu asifiwe. Kazi imeisha. The mission is accomplished. Kile kilichotuleta kimekwisha kamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Lile jambo lililotufanya tukawa hapa limekwisha kutimia. Kile kitu ambacho kilitufanya tutoke tulikotoka mpaka hapa tumekwisha kufanya. Ile wale watu na mateka tulikokuja kuwakomboa, sasa tuwarudishe kule, tumekwisha kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha, imeisha. Na alivyofika na yeye akasema kazi imeisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba Yesu alikuwa hajui atakufa, alishajua. Na ndio maana ukiangalia utabiri wake alishazungumza kabla. Na ndio maana mpaka Petro akaitwa, nenda nyuma yangu shetani, huya wazi yaliyo ya Mungu. Kwa nini? Alishajua kilichomleta ni nini. Sasa mimi na wewe ambaye unajua wewe sasa, wewe unafikiri hata umefanya dhambi kubwa sana, basi wewe mwenyewe ulikuwa unaiba nyama kwenye chungu cha mama. Kuna watu bana wameua, wameharibu. Yesu asifiwe. Wengine hapa mlifanya vitu vidogo tu, mlikuwa mnalamba sukari. Hizo ni dhambi, sikatai. Lakini kuna watu walikuwa wanafanya vituko. Damu hii haiangalii ukubwa. Kinachosafisha ni dhambi. Whether ulilamba sukari, whether uliiba sijui nyama kwenye chungu cha mama kabla haijaiva, mwingine akavizia samaki kule kwenye kabati akala, na wakati hataki kula saa hiyo, watoto msirudie, na wakati hataki kula saa hiyo, wote kwa damu ya Yesu tukasamehewa, tukawekwa huru, tukanunuliwa, na sasa tunatembea kwa uhuru wote. Tumesamehewa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Umesamehewa. Mwambie mwenzio umesamehewa. Nataka mwambie kwa ujasiri umesamehewa. Kuna mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, sasa mimi nimetenda dhambi kubwa sana. Sikiliza, hii lugha ya dhambi kubwa tuliipata kabla hatujaokoka. Dhambi zote dhambi tu. Tuko sawa sawa eh? Yaani wewe aliyeiba nyama kwenye sufuria na wale wengine wote wakina Epa na escrow wote hao changanya kwenye chungu kimoja, wote wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wote, iwe kubwa iwe ndogo, dhambi dhambi tu, kwa sababu kanuni ya dhambi inamtenga mtu na uso wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo iwe kubwa iwe ndogo, zote dhambi. Sasa mwingine anaweza asielewe kwa sababu yenyewe kuna mtu amezaliwa tu, yani kama amewahi kumkosea mtu, akalamba sukari mezani ya chai. Kuna watu Yesu ametusamehe, wacheni utani. Kuna watu tumesamehewa mavitu, hatutaji tu hapa, haturuhusiwi tusije tukaharibu upako wa siku. Haturuhusiwi tu kutaja hapa, lakini kuna maneno, kuna maeneo Mungu ametutoa watu mbalimbali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka maeneo tofauti tofauti. Mtu mmoja akaniuliza, sasa pastor, nimetenda dhambi kubwa, sasa naona kama sijasamehewa. Sijasamehewa. Sikiliza, nimekwambia hivi, aliyeiba papai na aliyeiba milioni 800 za escrow wote ni dhambi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wote walitenda dhambi. Kwa hiyo aliyekusamehe wewe uliyeiba papai amemsamehe na yule aliyeiba sijui madude gani hayo wanatajaga tajaga huko, hayo unasikiaga, mimi nasikiaga kwenye magazeti na nini, hayo mambo hayo, wote wamesamehewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha kujihesabia siku zote. Oh, sasa nakumbuka kipindi hicho nilikuwa hivi, tukakosea hivi, sasa inakuwaje? Sasa zile dhambi zinaniita. Wewe zinakuita kwenye wapi? Zinakuitia wapi? Zinakuitia wapi? Nabii alisema mpaka nikatakaswe. Sasa natakiwa kwenda kutakaswa na nabii. Wewe. Wewe huyo nabii anakuambia uende nyumbani kwake ukatakaswe. Kimbia uje, kimbilia hapa mara moja uje uombe Yesu akutengeneze. Huyo nabii anaenda kukutakasia ofisini kwake na nyumbani kwake ni wa wapi? Mwingine anaenda kutakasiana na ofisi hotelini. Wewe acheni mambo hayo. Lakini nataka nikwambie, damu ya Yesu inatakasa kila kitu. Sio nabii. Dada mmoja alikuwa analalamika, au niseme, ngoja niseme bwana, kwa sababu ni vitu vinatokea kwenye jamii tunayoishi. Nabii mmoja